Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta ujuzi wa kufanya sauce ya kitunguu thom, na hapa na vikombe viwili vya mafuta ya canola. Unaweza kutumia sunflower au unaweza kutumia vegetable, lakini usitumie mafuta ya zeti. Na kikombe kimoja cha kitunguu thom, na nimetumia vichwa vinne kwa kikombe, na wakati mwingine kitunguu thom kinakuwa kikavu, kwa hivyo itabidi ukikate hapo juu ili sauce yako isiwe na chenga chenga. Na kijiko kimoja na nusu kidogo cha chumvi na ndimu au limao robo kikombe, na nimetumia ndimu tatu kama hizi. Okay? Kwa hivyo hapa naanza kusaga kitunguu thom na chumvi peke yake. Ni muhimu uzisage kabla hujaanza kutia maji maji. Na kama utatumia blender itabidi usage pembeni au utumie kinu, kwa sababu mablender mengi yanahitaji maji maji, na sisi hatuko tayari kuanza kutia maji kwenye hii sauce. Na kufanya hii sauce ni muhimu sana kuanza polepole pole. Na hii process inaitwa emulsion, ambayo kama unafanya mayonnaise ambayo unataka kitu cha fat, yani mafuta na kitu kikali ili upate uzito kama wa sauce ya mayonnaise, okay? Kwa hivyo kufanya polepole ni muhimu sana ukianza, au sauce yako itakuwa maji maji kama supu. Okay, kwa hivyo naanza hapa na maji ya ndimu kijiko kimoja kidogo, na alafu unatia mafuta, lakini wakati baina ya ndimu na mafuta ni sekunde 90, yani dakika moja na nusu. Hapa inaonekana kama nimetia kwa haraka kwa vile video nakuwa naifanya iende haraka ili naikatakata ili nini isiwe ndefu sana, lakini ni muhimu sana kuanza polepole kwa sababu unaweza kuikomboa lakini haina faida uko unaweza kuitengeneza uzuri tangu mwanzo, okay? Kwa hivyo ni muhimu sana na itakuchukua kiasi dakika 15 kufanya hii sauce kwa kipimo hichi. Okay, hii sauce ya thom inalika sana, inaitwa tum, inalika sana kwa mapishi ya Kiarabu hasa wa Lebanese, kulia na pita bread na grills ya samaki, kuku, vitu vingi. Mimi natumia sana mimi natumia marinade kufanyia pizza, kufanyia pasta, mambo mengi pia natumia. Na hii video pia nimewahi kuifanya, lakini nilikuwa nimefanya sio ya Kiswahili, kwa hivyo nimeona ni wakati mzuri sasa hivi wa kufanya Kiswahili. Kwa hivyo kama mnavyoona naendelea hapo kutia maji yangu ya ndimu na mafuta kidogo kidogo, usifanyie haraka. Okay? Na sasa hivi karibu nitafikisha kikombe, yani nimemaliza kutumia kikombe, kwa hivyo nusu ya vipimo. Nilikuwa najaribu kuonyesheni lakini mkono wangu ulikuwa uko juu, na pia nitakuonyesheni vipi sosi yetu imefika. Kwa uzito ni sawa sawa, lakini bado inachenga chenga na pia ni kali sana. Kwa hivyo lazima tuendelee kumaliza viungo vyetu. Na pia kuna wengine wanapenda kutia ute wa yai. Kama unataka unaweza kutia, mimi sipendi kutia. Kwa hivyo unaweza kutia wakati huu. Okay, na yeah. Okay, ni kali, na kama ni mara yako ya kwanza kuifanya hii sauce itabidi pia na ni vizuri kuila siku ya pili, sio siku ile ile. Na kama unahisi kali zaidi unaweza kuongeza mafuta. Hapo nimemaliza mafuta yangu ya mwisho, na ukimaliza mafuta ya mwisho utaipiga kiasi dakika 2 au 3 kabla hujaitoa. Pia unaona sauce nzito hii kama ya mayonnaise, na inatumika sana pia katika mchanganyiko ya sauce ya kupaka kwenye shawarma. Na ya ukisha kumaliza utaitia kwenye kibakuli vizuri, uiweke kwenye friji kiasi, wanaweka kiasi miezi 3, lakini kwangu mimi haikai miezi 3, inakaa wiki 2 ishamalizika. Okay, na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na pia mtakuta vipimo kwenye ukurasa huu na kwenye description box ambayo iko chini ya tarehe. Asanteni.